Jacinta. Kwanza kama sijasema mama chache, ningependa kumshukuru gavana wa Trans Nzoia, Gavana Natembeya, kututengenezea pale nyumbani na pia kwa mchango wake. Na ameniambia kwamba hangeweza kufika hapa kwa sababu ya injury, ameumia. Pia ningependa kumtambua Gavana Barasa, ametusaidia sana kule Lumakanda, Gavana Otuoma na Gavana Lusaka na wengine wengi. Mimi ninasimama hapa kama rika la CJ Ngolongolo. Kuna Ngolongolo hapa kweli? Iko Ngolongolo? Oh, kumbe ni mimi tu na CJ. Hao ndio waathiriki. Mimi ni rika yake. Ngolongolo. Ngolongolo ya kuranga, ya mberi. CJ alikuwa rafiki na ndugu wa karibu sana. Vile ndugu yangu Khaniri amesema, pia mimi nina kijana anaitwa Ethan. Wiki moja kabla CJ hajakufa, walizungumza kwa simu kwa urefu, akimuuliza CJ, wewe ulianza siasa na ulifunzwa siasa na baba yangu, na babu yangu, mbona hamjakuja kufanya hii maneno? CJ akacheka akamwambia, wanaume wataingia kwa stage January. Kwa vile wale wako pale ni wale wana dance tu, wanafanya practice, lakini wanaume wataingia hiyo stage January. CJ, hiyo stage tutaingia January by force, by fire. By force, by fire. Tutaingia hiyo stage. That was your wish. CJ amenipatia mambo mengi ya kufanya, hasa kuhusu familia. Wakati mama alikufa, wakati Lorraine pia alituacha, wakati wa harusi na mambo mengi. CJ alikuwa ananiita na ananiambia, wewe ndugu yangu, simamia hili jambo. Kwa hivyo sisi tumetoka mbali sana CJ. CJ alikutana na Mzee Mwangale, tukakutana naye, akasaidiwa na shangazi yangu aliyekuwa director wa city planning hiyo miaka iliyopita, CJ akifanya biashara Nairobi. Watu wengi wamesema mambo kuhusu CJ. Mimi ninataka mmoja wenyu atoe file ambayo CJ ameingia kotini kuhusu ufisadi ama wizi. Nataka hiyo file kuiona. CJ ametengeneza mali kwa jasho. Kwa hivyo mimi na uchungu watu wanafanya mambo mengine hapa na pale na kusema mambo ya CJ. Hiyo mkutano ambao tulikuwa tuwe nayo ilikuwa tuzungumze mambo ya Luhya unity na vile tutaenda mbele. Mimi nitamalizia nikisema hivi. CJ, CJ, my brother, Ngolongolo, there are those who blocked your ways. They are here. Give us direction. CJ, my brother, there are those who mocked you. They are here. Give us direction. CJ, my brother, there are those who worked against our unity. You tried so hard, so hard to put the community together. CJ, give us direction. CJ, they are here crying crocodile tears. We can see you. CJ, my brother, CJ, my brother, give us direction.
Thank you. Asante sana Philip. Nasikia kuna principal wa Coseta Boys Mr. Murunga, Senior Principal, useme pole kwa jirani.
Kanisa letu, familia ya Mheshimiwa mwenda zake Jirongo na wageni wote, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Murunga Geoffrey, kwa niaba ya shule ya upili ya Goseta Boys ambayo Madam Christine ni deputy board chair wa hiyo shule, naleta rambirambi za shule nzima, wazazi, wanafunzi wengi na pia wakaaji majirani ambao tunafanya kazi pamoja na Madam Christine kwa familia hii kwa kupoteza baba msimamizi, kiongozi.
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view. Next, I add my teammates as watchers, so they're in the loop. ClickUp makes work easy, from personal projects to running a multi-billion dollar company. Click the link below to create your workspace for free.
Kwa hiyo nitaenda kwa kiwango ingine. County Commissioner, karibu salamie watu wako.
Mungu ni mwema kila wakati. Nami vile mumeambiwa na kwa majina ni Gideon Oyagi, County Commissioner Trans Nzoia. Kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya watawala wale tunafanya kazi na wao na kamati yangu ya usalama, nikubalie nami nilete rambirambi. Niseme pole sana kwa familia. Mimi kama Oyagi, mara ya kwanza nilionana na Cyrus nilikuwa university 1992 na nilikuwa chairman wa Kisii University Students Association. Na ukiwa university wakati ulikuwa unaenda kutembelea Cyrus, mlikuwa mnajua tunaenda kufanya nini. So Cyrus alikuwa ni kiongozi ambaye wale wote walikuwa university wakati huo, sana sana viongozi walikuwa wanatafuta siku ya kutafuta Cyrus. Mkijua wanafunzi wakati huo wanamtafuta kwa sababu Cyrus alikuwa ukimtembelea urudi mkono tupu, unarudi ukiwa sawa. So sisi familia mmempoteza, lakini mjue sisi wote tumepoteza kiongozi. Nirudishie wakazi wa hapa shukurani sana. Trans Nzoia kwa muda mrefu sasa tumekuwa na shida wakati wa mazishi, lakini ule utulivu nimeona hapa kutoka jana leo, wacha turudishie Mwenyezi Mungu shukurani. Na nyinyi kama wakaaji wa hapa nisema asanti, kwa sababu tukiwa walinda usalama huwa tunakuwa na wasiwasi. Tena niambie wale ambao wamekuwa hapa pamoja na Christine kwa hii familia, chiefs mumekuwa hapa, ACC na wote msimame kidogo pamoja na wenzangu wa usalama, simama kidogo muonekane, mkae chini. Nataka tena niseme pole sana na tuko pamoja. Asante.
Kwa hiyo County Commissioner perhaps was also part of YK 92 because ulikuwa ukitembelea Cyrus unarudi vizuri na unafanya vizuri. Ndio President Moi akashinda uchaguzi ya 92 na pia yeye bado yuko kwa serikali. That means he was in government and is still in government. Yule ambaye nitamwamsha sasa ni ndugu yangu mbunge wa Kiminini, Mheshimiwa Bisau. Tulikuwa tunamuita Kaikai Bisau, yaani Bisau afadhali, na naona amepata kiti afadhali sasa.
Asante sana Mheshimiwa Kirwa, kanisa andalizi, Mama Ann pamoja na Mama Christina, familia ya mwenda zake ndugu yetu mpendwa Jirongo, poleni sana. Ni ugumu kupitia wakati kama huu, hasa watoto wa mwenda zake. Ninasema hivi kwa sababu Baba Bisau akifa nilikuwa miaka 9.
It is very difficult to be an orphan, and especially if you are a larger family. Kwa hivyo kwangu mimi, kwa jamii nasema pole sana. Kama Mkristu niwachieni Isaya 41:10. Mwenyezi Mungu anasema wakati huu mgumu atawashika mkono wenu wa kuume, atawapatieni nguvu. Kufikia jioni ya leo, kwa mfano, wengi watakuwa wameondoka boma hili, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuondoka hapa. Kwa hivyo kwa watoto wa marehemu na kina mama, mshikane. Huyu mwenda zake aliongolea umoja wa jamii hasa ya Mulembe. Tumepoteza, ndiyo umepoteza kama familia, lakini sisi pia tumepoteza. Kwa hivyo mlilie kwa Mungu. We'll pray for you. I know it's a very difficult moment, but God is there. Jambo lingine, Trans Nzoia. Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Mzee Mang'oli unajua, Mzee Gumo unajua hayo mambo. And nobody chooses their neighbors. We must live as a community. We must change our brand of politics. Because Kenya ndogo inapatikana hapa. That is why you can find someone with two names. You'll find Kirwa being called Makoha, despite his actual tribe. We must unite. The type of politics tumekuwa tukiona hapa, Cyrus knocked many doors. He was a go-getter. He fought for this republic. He took the lead. That's why many kina nani Amayo hapa, kina Kirwa hapa, kina Waliaula, put them together despite where they came from and made sure that Mzee Moi took over the leadership again. Very generous, a uniting factor, speaking his mind. But speaking in his mind, not just for the sake of politicking, and ensuring that there's comfort for everybody, despite not being from his tribe. This is the type of leadership we want. Trans Nzoia hii pia tufungue maendeleo. Trans Nzoia hii, let's change the politics we are doing right now. We should open up for development. We should speak the truth. We should unite our people. On behalf also of the area MP, our brother Ferdinand, who's not feeling well, let's pray for him as well. He's out there for treatment and is recovering very well for the people of Kwanza. Tumwombee ndugu yetu Ferdinand. For my other colleagues, wengi hawajafika hapa, but being the whip of the Western Parliamentary Group, wenzetu watakuwa na sisi kesho kule Lumakanda. Kwa hivyo kwa familia, poleni sana. My brother Cyrus, fare thee well. We will miss you and rest in peace. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Kakai Bisau. Itakuwa tabia mbaya nisiporuhusu wazee wawili. Mmoja ni mwenyekiti wetu katika kamati ya Nairobi na mwingine ni jirani wa Cyrus, who was also very.